Maana mimi ndo maana hata wao viongozi sio dhambi, yani kwamba watu kuingia kwenye uongozi wakaingia na minds mpya na watu wapya, si wanaanza kutengeneza project.
Mm. Mm.
Ndio tunachokizungumza kwamba wao lazima wali address kwa mashabiki wao kwamba sisi ndo kwanza tunaanza, tuna project yetu hapa, si ndio?
Mm. Kwamba jamani sisi bado wageni. Mm. Mm.
Kipaumbele kwa sasa hivi sisi ni walau tushiriki nini hii michuano, lakini kufika hatua ya kucompete na hao wenzetu ambao tayari wameshaji establish kwa miaka mingi haiwezekani.
Tushiriki kwanza hii michuano. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi tunajitafuta baada ya miaka labda mitatu, si ndio?
Mm. Mm.
Sisi tuulizeni labda kuingia kwenye hatua ya makundi tu ndo kipaumbele, sawa?
Baada ya misimu mitatu, yes.
Yani kwamba tuna, yani baada ya misimu mitatu au minne
Au sio hiyo umetamka, yani wao wanaweza wakawapa time frame. Baada ya muda fulani
ambao na Yesu anafanyia kazi kiuhalisia.
mtatuuliza tulishindwa kufika hatua hii.
Nani anafanyia kazi? Kwa sababu ukiplani lwambano sio kwamba eti unachokiplani kwenye maisha lazima kitokee
Lazima au kifikie kwa
Mm.
au lazima ukifikie kwa wakati huo.
wakati huo,
Inaweza ukafika ule muda mkashindwa, na then mtakuwa mmefanya nini?
bado kuna vitu
Tathmini.
Yeah.
Hapa katikati kuna changamoto mbili tatu zitokea zikatufanya tushindwe kufikia malengo tuliojiwekea, si ndio?
Yeah.
Tunaongeza muda, tunafanyia changamoto kazi ili tuweze kufikia lengo.
Tupeni miaka mingine minne.
Tupende miaka mingine miwili au mitatu, ni kitu cha kawaida, si
Mm. Mm.
Yeah.
ndio?
Mm.
Kosa unalolifanya ni kukompea mafanikio ya Simba. Simba hajaibuka tu from nowhere, anafika hapa alipo.
Na ndicho mashabiki wanachosema, wenzetu hivi, sisi kwa nini hivi?
Ni process. Kwanza Simba walianza leo, kama nakumbuka, mimi nakumbuka kabisa wakati Mo anaanza kujihusisha na timu ile kiuhalisia kabisa, alitaja miaka 5 Simba iwe regular kwenye group stage ya CAF Champions League.
Yeah.
Mm.
Akataja miaka 10 Simba waweze kuchukua ubingwa, kufikiria ubingwa, lakini miaka 5 wawe regular kwenye group stage ya CAF
Kilia ubingwa.
Michuano ya.
Champions League ambayo nafikiri ndio mwaka wa 4 au wa 5 wanakwenda, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni process, sio kitu cha kulala na kuamka. Simba wako mbali kwenye kila kitu. Kuna siku moja hapa asubuhi nakumbuka tulikuwa tunafanya analysis ya watu walioko behind Simba na watu walioko Yanga,
Ah, yeah.
Nyuma ya uongozi na
si ndio? Yani watu wanashindwa Mlamu. Unakumbuka siku tukasema Salim Trageni kina Magoli sijui kina Mohamed Nasoro sijui,
Yani,
kina Mose.
angalia kina Muse kina Kasim Dewji sijui, angalia ni for how long wamekuwa na ile timu, si ndio?
Sio nasema karibu zaidi ya miaka 20.
Afat wamejiinvolve na Yanga for how long pia, si ndio? Kwa hiyo wapo kwenye kipindi cha mpito, lazima wakubali.
Alafu kuna nani?
Kosa ni kujikompea na Simba. Simba wako mbali kwa kila kitu in terms of football.
Yani mimi yani kwangu mimi pia sioni nani. Yani ukiangalia hata Shafi kiuhalisia, tuje sasa kwenye uhalisia wa situation ambayo Yanga wako nayo. Yanga baada ya kumaliza msimu uliopita na kupata nafasi, kwa sababu walitaka kuja kwenye michuano hii na kushindana.